Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu popote ulipo katika jioni hii ya leo, namtukuza Mungu kwa kuona jioni ya leo, maana najua kuona asubuhi jioni ya leo ni neema tu ambayo Mungu ametupa. Kwa hiyo mpendwa, unanisikiliza, unanitazama, ni neema tu, lazima tumshukuru Mungu, maana kuna wengi walitamani kufika jioni ya leo lakini hawajafanikisha kuifikia jioni hii ya leo. Basi kwa neema ya Kristo imempendeza jioni ya leo tukajifunze ujumbe wake kutoka katika neno lake, maana Mungu alituumba ili tumtukuze yeye, tumwabudu yeye na tumtumainie yeye. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amenipa ujumbe ambao unasema au kichwa cha somo inasema kwamba msamaha. Watu wengi sana wanamkosa Mungu kwa sababu ya kukosa kusamehe au kuto kujua maana ya msamaha. Ndugu katika Kristo, nataka nikwambie kwamba msamaha ni kitendo cha kumsamehe mtu ambaye amekukosea bila kujali amekuumiza au hajakuumiza. Huyo ndo maana ya msamaha. Tunaangalia wenyewe kwamba Mungu anatusamehe ingawa tumemtenda dhambi, tumemuuzi sana, lakini anatusamehe. Kwa hiyo na sisi vivyo hivyo lazima tufanyeje? Lazima tusamehe. Siku hizi watu wengi sana wanamkosa Mungu kwa sababu ya kushindwa kusamehe. Kwa sababu mtu akikosewa anasema mimi siwezi nikakubali, lazima nilipe kisasi. Mtu anasema yani mimi mtu akiniuzi naweka kwanza ulokole pembeni, alafu namzibua, alafu naendelea tena na ukole. Bado unakuwa hujatambua nini maana ya wokovu au nini maana ya wewe kuwa na Mungu, au haujajua kwamba kwa nini Mungu alikusamehe wewe na kuweka hivyo. Kwa hiyo ndugu, nataka nikasome kitabu cha Marko ile sura ya 11 na ule mstari wa 25 hadi 26. Mstari wa 25 unasema, nanyi kila msimamapo na kusali samehe mkiwa na neno juu ya mtu, ili Baba yenu aliye mbinguni awasamehe na ninyi makosa yenu. Bali kama ninyi hamsamehe, wala Baba yenu aliye mbinguni hata wasamehe ninyi makosa yenu. Aha. Kumbe msamaha ni ufunguo wako wewe kusamehewa na Mungu. Wewe ukisamehe unafungua ufunguo wa wewe kusamehewa na nani? Na Mungu. Kwa hiyo ndugu, nataka nikwambie kwamba msamaha ni kitu cha muhimu sana katika maisha yako. Msamaha ni kitu muhimu sana katika maisha yako. Angalia, Mungu amekusamehe wewe, ulikuwa umetenda dhambi, ulikuwa mzinzi, ulikuwa muuaji, lakini amekusamehe. Lakini wewe mtu akikuongea tu vibaya, na wewe lazima na wewe unamjibu. Hapana. Lazima tujifunze kusamehe. Kusamehe ni jambo muhimu sana katika maisha yetu, ambayo inakuwa ufunguo wa nini? Wa maisha yetu katika Mungu, ili Mungu atusamehe sisi. Bwana Yesu asifiwe. Pia nikienda kusoma kile kitabu cha Mathayo sura ya 6 na ule mstari wa 14, neno la Bwana anasema, kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Bali msipo wasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu wa mbinguni, wala Baba yenu hata wasamehe ninyi makosa yenu. Aha. Kumbe tunajua kwamba ili wewe usamehewe lazima usamehe. Kwa hiyo lazima ujue kwamba kama wewe hausamehi, na wewe Mungu jua hakusamehi. Hata kama ukiomba toba kuanzia asubuhi hadi jioni, hawasamehi wengine, ila wewe unataka usamehewe, Mungu hawezi kukusamehe. Maana neno linasema kwamba unachotaka kufanyiwa na wenzako wafanyie kile kile. Kwa hiyo lazima tujifunze kusamehe wapendwa katika Kristo. Msamaha ni kitu muhimu sana. Unakuta kwamba kuna muda ambao maybe mtu amekuuzi. Lazima amekuuzi kwamba hadi umekwazika kupita kiasi. Lakini Biblia imesema kwamba nini? Kwamba hasira muwe nazo ila lisingie nini? Lisingie jua. Kwamba uwe na hasira ila hasira zako zisizidi. Kwa lazima tuangalie. Kama mtu akikukosea, changamka haraka, tafuta njia ili umsamehe, ili kama mtu akikosea wewe, hata kama yeye ana mpango wa kwamba ila wewe umekwazika, Tafuta njia ya kumwomba yeye msamaha. Yeye atajua ni mbinu gani afanye, au Biblia inasema unampalia makaa ya moto, makaa ya moto kichwani kwake, yeye atarudi tu kwa ajili ya kusamehe. Kwa hiyo mpendwa, usikubali kukaa na jambo baya ndani mwako. Lazima ukae na mambo mema ndani mwako, maana mwili wako ni hekalu la Mungu. Pia tukienda kusoma katika kitabu kile cha Warumi, kitabu kile cha Warumi, kitabu kile cha Warumi, kitabu kile cha Warumi, tukienda kusoma kile kitabu cha Warumi sura ya 12 na ule mstari wa 19, na mstari wa sura ya 12 na ule mstari wa 19, neno la Mungu linasema, wapenzi, msijilipize kisasi, bali ipisheni ghadhabu ya Mungu, maana imeandikwa, kisasi ni juu yangu mimi, mimi nitalipa, anena Bwana. Ndugu, Biblia inasema kwamba tusilipe kisasi. Kisasi ni juu yake Mungu, yeye ndiye atalipa. Kwa hiyo sisi tusilipe uovu kwa uovu. Siku zote kubali kushinda ubaya kwa wema. Ndugu katika Kristo, usipokubali kushinda ubaya kwa wema, kila siku utakuwa unamkosea Mungu. Usipokubali mtu amekukwaza, unaachilia tu, unasema hadi mlipe. Ndugu, kwa namna hii hatuwezi tukamwona Mungu. Bali kama mtu amekukosea unamsamehe, huko ndo kushinda ubaya kwa wema. Kwa hiyo siku zote lazima tukubali kushinda ubaya kwa wema. Ngoja tuangalie sasa, tusome kwanza andiko la mwisho ambalo tukisoma kitabu cha Waebrania sura ile ya 12 na ule mstari wa 14. Sura ya 12 na ule mstari wa 14. Neno la Mungu linasemaje? Neno la Mungu linasema, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakaye muona Bwana asipokuwa nao. Aha. Biblia inasema, ngoja nirudie mtumishi wa Mungu. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemuona Bwana asipokuwa nao. Aha. Kumbe tukiwa na amani na watu wote tutamuona Mungu. Biblia inasema huo ni utakatifu ambao utatufanya sisi tumuone Mungu. Lakini kama hauna utakatifu huo, kwamba kuwa na amani na watu wote, huwezi kumuona Mungu. Ndugu katika Kristo, na usiku tafuta kuwa na amani na watu wote. Ishi kwa amani na watu wote. Usiishi na watu kwa kuzozana. Hata kama wakikuzoza, wewe tafuta kuishi nao kwa amani. Kama nilivyokuambia kwamba lazima ubali kushinda ubaya kwa wema. Ukiushinda ubaya kwa wema, ndipo utamwona Kristo. Na ukiwa msameaji, ukiwa mtu wa kusamehe, na Mungu atakusamehe. Lakini usiposamehe, Mungu hawezi kukusamehe. Kwa ndugu katika Kristo, nakusihi kwamba msamaha ni kitu muhimu sana katika maisha yako ambacho kitakufanya wewe Mungu akusamehe. Lakini wewe usiposamehe, na Mungu hawezi kukusamehe kamwe. Amesema katika neno lake, na Mungu hajawahi kulikana neno lake. Kwa hiyo Mungu akubariki sana, Mungu akusaidie sana uweze kusamehe, uweze kupokea neema ya kusamehe katika jina la Yesu Kristo. Pia ndugu, lazima ujifunze kupractice yale maisha ya kusamehe. Unavyokaa na watu, watu wanavyokuzoza, lazima ujifunze yale maisha ya kusamehe kwa namna yoyote ile. Maana shetani anaweza kutumia mtu ili akukwaze, umkosee Mungu ili apate kibali kwako. Kwa hiyo ndugu katika Kristo, lazima ujifunze kwamba kusamehe. Kila baya linavyokukuta, changamka kulifanyia solution, ili adui au shetani asipate kibali mbele yako kwa ajili ya kuharibu au kukutoa usiwe na Mungu. Kwa hiyo Mungu akubariki sana, Mungu akusaidie sana upate kusamehe. Mungu akusaidie sana upate kujifunza namna ya kusamehe katika jina la Yesu Kristo. Naomba na kushukuru kwa ajili ya neno hili. Amen.